Wakati Urusi ikiendeleza vita dhidi ya Ukraine, rais wa nchi hiyo anayelalamikiwa kwa uvamizi Vladimir Putin ametajwa kuishi nchini Tanzania kwa miaka 4 mfululizo. Mtandao wa Harare wa Zimbabwe leo Jumanne umechapisha habari na picha zikimuonesha Putin akiwa na baadhi ya wapigania uhuru wa Afrika wakiwa katika viunga vya Kaole, Bagamoyo mkoani Pwani. Bagamoyo kwa mujibu wa historia ilikuwa miongoni mwa vivutio vya kuwahifadhi wapigania uhuru wa Afrika, ambapo Putin anatajwa kuwepo katika kituo hicho kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wapiganaji. Katika picha iliyochapishwa na Harare, mwandishi ameiwekea maelezo picha hiyo kuwa miongoni mwa wapigania uhuru walioonekana katika picha hiyo ni pamoja na rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Mwingine aliyetajwa kwenye maelezo hayo ya picha inayodaiwa kupigwa mwaka 1973 ni rais wa kwanza wa Msumbiji hayati Samora Machel. Urusi na Tanzania zimetajwa kuwa na uhusiano wa karibu tangu enzi za uongozi wa rais wa kwanza wa Tanzania Julius Nyerere, ambapo Putin katika harakati zake ameelezwa kuishi nchini tangu mwaka 1973 hadi 1977. Mwandishi Eriko Nyerere naye aliwahi kuandika kuhusu jambo hili kabla mtandao huu wa Harare kuandika. Kwenye chapisho lake Nyerere aliandika hivi: mwaka 1973 kwenye kambi ya wapigania uhuru Kaole Bagamoyo, kulikuwa na mkufunzi wa kijeshi kutoka Urusi ambaye alikuwa mkufunzi wa makomando na majasusi wa kijeshi, mdogo kabisa kwa umri lakini mahiri kwa mbinu. Bwana mdogo huyu si mwingine bali ni Vladimir Putin. Putin hakuwa pekee kutoka Urusi, palikuwapo na jasusi mwingine Luteni Golov Mikhail akiwa na miaka 24 tu. Huyu alikuwa ni mkufunzi wa vita vya kisaikolojia. Unaweza kuona katika picha hii, kwa kwanza kutoka kushoto ni Brigadia Mbita, wa pili ni Luteni Golov Mikhail, mkufunzi wa vita vya kisaikolojia, watatu toka kushoto ni rais wa sasa wa Urusi Vladimir Putin, akifuatiwa na rais wa kwanza wa Msumbiji Samora Machel, rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa na wapiganaji wengine. Historia hutengenezwa na washindi tu. Putin alikaa Tanzania akiwa kijana jabali wa miaka 22. Hivi alikaa kwa miaka 4 kutoka mwaka 1973 hadi 1977 akifundisha wapigania uhuru wa kusini mwa Afrika wa jamaa. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie Instagram na Facebook kwa jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Victory Christian School Pre and Primary iliyosajiliwa kwa namba EM 18621 ni shule mpya yenye mazingira mazuri ya kujifunzia. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ina walimu mahiri wa ufundishaji kwa vitendo. Pia shule inafundisha kwa kufuata miongozo ya Baraza la Mitihani NECTA, na pia ina somo mahususi la maadili kwa wanafunzi. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Goba, Tegeta A na Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0747000102 au 0754910458. Email victoryschool@vcc.or.tz. Victory Christian School, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.